Nini? Ni zaka na zabihu. Lakini bado wanaleta maneno mengine, wamejipima, mbona tumetoa zaka, mbona tunaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kwa huzuni, lakini mbona tunaona hatufanikiwi? Je, maisha haya kuna faida gani? Kumtumikia Bwana hakuna faida. Wanakanusha. Mungu akasema katika fungu la 16, wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, Mungu akasikia na vitabu vikaandikwa kwa hao waliomcha Mungu. Ndipo Mungu akatangaza mambo haya. Sikiliza msomaji, naomba usome fungu hilo 17.
Fungu la 17.
Sikiliza.
Nao watakuwa watu wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa,
Nao watakuwa watu wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa sehemu yangu hasa, nitawaachilia kama mtu awaachilie mwanaye amtumikiaye.
nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo wanawe mwenyewe amtumikie amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua
Ndipo nitakaporudi na mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Malizia fungu linalofuata, sura ya 4 fungu la kwanza.
Sura ya 4 fungu la kwanza.
Fungu la kwanza.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao watakuwa makapi.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye viburi na wote watendao uovu watakuwa makapi.
Na siku ile inayokuja itawateketeza,
Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
Hii ndiyo ilikuwa, ninaomba unisikilize kwa makini. Mungu akijibu hoja za maswali ya watu wake wa Israeli. Wanahoji kwamba Mungu, tumekuibia nini? Wameona kitendo cha kumtumikia Mungu, utumishi wao hauna faida. Lakini Mungu anasema, sikiliza, iko siku inakuja, unaweza usifanikiwe kwa uaminifu wako wa kumtolea Mungu zaka na sadaka, kuwa tajiri milionea katika dunia hii. Unaweza usifanikiwe kuwa na magari, kuwa na utajiri unao wenye heshima katika dunia hii. Lakini Mungu anasema iko siku inakuja itakayochambua waliomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Wenye viburi wote watateketezwa kwa moto, ambao ndio watu wa Mungu walianza kujisifia, walianza kuona kwamba mbona hawa wamefanikiwa kuliko sisi tunaomcha Mungu, mbona hawa wananunua magari, mbona wanajenga nyumba nzuri. Mungu anasema kwamba iko siku iliyowekwa kwa ajili ya kuangamia wenye viburi vya kidunia ambao wanajivunia maisha ya kidunia. Siku hiyo itachambua ngano na nini na magugu, halafu nyeupe na nini na kafifi, wema na nini na waovu, itachambua siku ile inakuja. Ndipo hao waliomcha Mungu watakapotambua kwa unawezekana mubaraka mkubwa wa uaminifu. Usifanye uaminifu wa kumtolea Mungu zaka na sadaka ukitarajia utajiri wa dunia hii. Wengi Mungu amewajaribu kuwapa hata mali wakaliacha na kanisa. Mungu atakupatia mali kulingana na uwezo wa talanta ya akili yako aliyokupa. Ndio maana swali hili liliulizwa kwamba je, eti nani ambaye aliyetoa ushuhuda kwamba kuna mtu aliyejaziwa mpaka akasema yatosha? Siku moja Yesu atakuonyesha faida ya kumcha yeye atakapokuja. Tupongeane mikono watu watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio hoja kwamba Mungu ametuandalia mambo ambayo si ya kawaida. Jicho, Paulo anawaandikia Wakorintho, jicho halijawahi kufanya nini? Hata sikio halijawahi kufanya nini? Kuyasikia. Hayo ndiyo Mungu amewaandalia wampendao. Hayo ndiyo mambo Mungu amewaandalia wampendao. Katika masharti ya msamaha, Mungu alivyoanza kurejesha watu wake ili waweze kurudi na kurejesha upya, viongozi walishusha viwango vya ubora wa ibada na matoleo.
Kwa hiyo ili waweze kurejea upya kwa kurejeshwa tena kwa Mungu, Mungu akarudi kuwarudisha ili waweze kutengeneza mambo yao waliokuwa wameyaacha kuyafanya katika uaminifu wa Mungu. Katika kitabu cha Malaki hiyo sura ya kwanza fungu la 6 nenda mpaka fungu la 14. Walishusha viwango vya ibada, ibada ikawa inafanya na watu wasiofaa, ibada, wale wasiotakiwa, wasio na sifa, bado wakakabidhiwa katika hazina ya Mungu kuharibu utakatifu wa ibada ya Mungu.
Malaki 1 fungu la 6 anasema,
Fungu la 6. Sikiliza mtazamaji na msikilizaji wangu, naomba fuatilia maneno haya.
mwana humheshimu baba yake
Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake.
na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Kama mimi ni bwana wenu, kicho changu heshima mbele zangu kiko wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi,
Bwana wa majeshi anawauliza ninyi mnaomcha, enyi makuhani
enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu,
Munatoa chakula juu ya madhabahu kilichotiwa unajisi, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa namna gani?
nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, mtoapo sadaka aliye kilema na wagonjwa si vibaya.
Haya, mtolee liwali wako.
Haya, mtolee liwali wako, kiongozi wako wa serikali sadaka ambayo ni kilema. Ehe, je,
Je, atakuwa radhi nawe
atakuwa pamoja na wewe? Atakukubali au ataikubali nafsi yako?
au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Hebu tulia wapendwa watakatifu, watafutaji wa uzima wa milele wenzangu, kwamba swali linaulizwa, unaleta kanisani sadaka kilema, sadaka isiyo kamili mbele za Mungu. Je, ungeipeleka kwa afisa alafu kilema au kipofu, ungepeleka kwa kiongozi wa serikali wa dunia hii kipofu kwenye zizi lako la ng'ombe? Una ng'ombe wazima kabisa, una mbuzi wazima kabisa, una mali ambayo halafu unampelekea sasa kwa mujibu wa sheria unampelekea, unachagua ambao ni kipofu, unamtanguliza, hii ndio nimeleta kumletea kiongozi wangu wa serikali, mkuu wa wilaya. Atakuwa lazi na wewe? Swali linaulizwa, je, atakuwa lazi na atakukubali hata wewe kwamba umemheshimu kwa kumpelekea hiyo sadaka iliyo kipofu, iliyo kilema? Hebu endelea msomaji.
Fungu la 10.
Fungu la 10.
Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango,
Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango,
msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
musije, yani angefunga milango ili musije mkafanya ibada ya bure, kwa sababu mnapopeleka sadaka isiyo kamilifu mbele za Mungu yenye mapungufu ya ulemavu, ibada yenu haina kibali mbele za Mungu. Afadhali kanisa lile lifungwe, watu wasiingie kufanya ibada.
Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi,
Sina furaha kwenu, Mungu anasema yeye.
wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu.
Na sitakubali sadaka yoyote mikononi mwenu, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake
Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa.
jina langu. Mungu tunayemwabudu yeye ndiye amefanya pawepo na mawio ya jua linakotokeza jua. Ndiyo muumbaji aliyeumba dunia hii, na ndiye aliweka mwisho wa jua linakotua. Anasema ndivyo inavyotambulika hivyo. Ni Mungu mkuu kwa dunia yote, apaswa kupewa stahiki ya heshima yake katika nyumba ya ibada ya watakatifu wacha Mungu wake wanaomcha Mungu.
Na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu.
Na katika kila mahali anapotoa uvumba katika ajili ya jina lake.
Maana jina langu ni kuu katika mataifa,
Jina la Mungu ni kuu katika mataifa, anasema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi kwa kuwa mwasema,
Lakini ninyi mnalitia unajisi, mnasema Meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake inadharauliwa.
Meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi.
Tena mwasema, tazama jambo inatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, anasema Bwana wa majeshi.
Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka.
Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka.
Je, niikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana.
Je, nikubali hii mikononi mwenu? Anauliza Mungu.
Lakini na alaaniwe mtu yule mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolee Bwana kitu kilicho na kilema.
Lakini na alaaniwe mtu yule mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume, akaweka nadhiri, ili amtolee Bwana kitu kilicho na kilema.
Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa.
Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, anasema Mungu wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Mungu anakataa, hastahili kudharauliwa na viumbe wake aliowaumba. Yeye ndiye rasilimali zote ulizonazo amekumilikisha. Unakuja kufanya ibada ya mchezo, kuleta sadaka yenye mapungufu, sadaka yenye ulemavu mbele za mtakatifu. Anasema hapokei ibada ya namna hiyo. Heri kanisa, heri ibada ile isifanyike. Nasema laiti kama angekuwepo mtu mmoja katikati yenu, kanisa lile lilipaswa lifungwe ili ibada isifanyike ya watu wanaofanya upuzi mbele za Mungu katika ibada ya kumcha yeye. Nimaliza 14. Asante sana. Asante sana. Sema kwamba viongozi walishusha viwango vya ibada. Jumaa tulisema hata jana, unakuwa na waimbaji wanaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, si waaminifu. Usishushe ibada ya Mungu. Mungu anakataa kupuzwa ibada yake takatifu. Alafu kuharibu. Baada ya viongozi walipuza ibada, nikaleta matokeo mabaya katika Israeli. Nehemia anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 2 fungu la 5, utasoma sura ya 5 malizie mafungu hayo, lakini anasema kwamba kuharibu agano la ndoa. Watu waliacha wake wa ujana wao. Masharti ya msamaha na baraka ndio somo letu. Soma fungu lile, sura ya pili, fungu la 5.
Malaki sura ya 2 mstari wa 5.
Sikiliza.
Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, na amani, nami nikampa ili aogope,
Agano langu nalo lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu.
naye akaniogopa, akalicha jina langu.
Endelea.
Fungu la 6.
Malizia mpaka mafungu yote yanayosalia sura ya pili yamalizie.
Asante.
Haya.
Fungu la 6, sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake.
Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake.
Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu,
Alienda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza
na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu.
hata wakaacha wengi uovu kwa sababu ya huduma yako ya uimbaji, ya uhubiri, wakaacha uovu.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani hifadhi maarifa,
Kwa maana inampasa midomo ya kuhani inene maarifa.
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Tena yawapasa watu kutafuta sheria kwenye midomo ya kuhani, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmelidharau agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeidharau agano langu, anasema Bwana.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi mlivyozishika njia zangu, msivyozishika njia zangu,
Kwa sababu hiyo mimi nami nimeacha kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyoshika njia za Bwana,
bali mmewapendelea watu katika sheria.
mmewapendelea watu katika madaraka.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba sio mmoja tu?
Basi mbona kila mmoja amemtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu?
mbona kila mmoja wetu amemtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Yuda ametenda kwa hiana, na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu.
Yuda ametenda kwa hiana, na chukizo limetenda katika Israeli na katika Yerusalemu.
Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana upendao aupendao, naye amemwoa binti ya Mungu mgeni.
Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao Bwana, naye ameoa binti wa miungu migeni.
Bwana atamtenga mtu atendaye hayo,
Bwana atamtenga mtu atendayo hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo.
yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo. Pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu.
Yeye atamtenga mtoleaye Bwana wa majeshi sadaka.
Bwana wa majeshi dhabihu. Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia, kwa uugua,
Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia, na kuugua, hata asiangalie tena iliyo sadaka, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuirudia.
hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Lakini ninyi wasema, ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako,
Kwa Bwana amekuwa shahidi ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lake.
uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenyewe kumcha Mungu?
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenyewe kumcha Mungu?
Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Kwa hiyo jihadhari roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Maana mimi nakuchukia kuacha, asema na kuchukia kuachana, asema Bwana
Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli. Naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi.
Naye funikia nguo yake kwa udhalimu namchukia, anasema Bwana wa majeshi.
Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumekuchokesha kwa maneno gani?
Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumekuchokesha kwa maneno gani?
Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye wafurahia watu hao.
Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao.
Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Asante. Baada ya kueleza hao watu wanaeleza kwamba ni kwa namna gani watu kosa lingine lililotendeka baada ya kutenda kosa la viongozi wa kanisa kuweka kanisani watu wasiofaa. Sasa wanakuja wanatafuta toba, masharti ya msamaha na baraka. Wanakuja kueleza kwamba wakawaacha wapenzi wao waliofunga ndoa nao, wakaenda kwa binti za mataifa za miungu mingine, waabudu miungu wa Israeli, wakachanganya nao kuana nao. Lakini katika masharti ya msamaha bado Mungu anawaeleza makosa hayo yamesababishwa na nini, ili kuporomoka kote kwa maadili ya maisha ya ndoa za watu wa Mungu ni kwa sababu wametumia vitakatifu, wamekosa uaminifu wa zaka na sadaka. Leo kanisani wanawake, wanaume wanalia, mke wangu anisikilizi, mume wangu amenitelekeza. Lakini chanzo cha matatizo yote ni kukosa uaminifu mbele za Bwana. Ni kukosa uaminifu mbele za Bwana. Masharti ya msamaha na baraka. Rejesha kwanza vitakatifu vya Bwana, halafu Bwana atakuonyesha cha kufanya. Masharti ya baraka na msamaha. Mungu anaendelea kukueleza sharti la msamaha na baraka ni kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Malaki 3 fungu la 7 hadi la 10 tumeshalisoma. Hayo ni masharti ya Mungu ameweka. Mungu huanzia kuambia watu kuwa wanahitaji kuacha mara moja tu Lakini Mungu anawazungushia kwanza awalete katika mahusiano ya yeye na wao, ndipo hayo yote watayaona hayana faida. Lakini kama mahusiano ya kwako na Mungu yako vibaya, huwezi ukafanikiwa katika matengenezo. Huwezi ukafanikiwa katika kurudi kwa ukamilifu kanisani. Walipowaacha, Mungu akaanza kuwarejesha taratibu. Kwa nini haya yametupata? Tatizo lilikuwa ni zaka na sadaka, ulikuwa ni wajibu uliowahusu Walawi na watu wote. Kwa hiyo kwa kusema warudishe zaka na sadaka, alikuwa anawakumbusha kila mtu kuanzia kwenye familia kwa mtu mmoja mmoja, ili kuwarejesha. Zaka ilitajwa ndio mahusiano, ndio utambulisho wa Mungu kwamba hawa ni watu wangu, mahusiano ya karibu. Sikiliza, anasema kwamba hata hivyo Mungu alimtambua Zakayo kwa sababu ya alipofanya mahusiano yake. Zakayo fungu sura ya 19, Luka 19 fungu la 8 na la 10. Zakayo alikumbukwa na Mungu baada ya kufanya mahusiano yake na sadaka zake. Ndipo Zakayo akaporomoka kufanya maamuzi na matengenezo katika maisha yake. Zakayo Luka 19 fungu la 8 hadi la 10.
Luka 19 fungu la 8 na la 9. Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu ninawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara 100.
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu,
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Tumpungie mikono Mungu. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mpango wa Mungu katika makambi haya kwa ujumbe huu ni kukurejesha wewe kama Zakayo, urudi kwenye mpango wa Mungu wa kumtolea Mungu kwa uaminifu. Acha kuendelea kutoa zaka na sadaka za ulemavu, haitakusaidia. Anasema kwamba afadhali ibada ile isifanyike. Lengo la Mungu ili tumwabudu katika roho na kweli, tumwabudu katika uaminifu. Tupungiane mikono watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatuita kama alivyomuita Zakayo, kama Zakayo alivyopokea akasema, kama Mungu nimemdhulumu. Hili linaonyesha nini? Hili linaonyesha kwamba kama una kumbukumbu katika maisha yako, umetumia mali ya Bwana unaoijua, unaombwa kuirejesha kama Zakayo. Unaombwa kuirejesha kama Zakayo. Na rafiki yangu hapa wa siku nyingi Ezekieli, mahali ulipopunga mkono. Ezekieli, mahala ulipo tupungiane mikono. Nimeona mahala fulani, sijui yuko mahala gani. Ezekieli huyo naye wenye sijajua, labda simuoni, lakini nataka kusema kisa chake. Nataka kueleza kwamba siku moja huyu bwana Ezekieli tukiwa naye kule Mwanza Magu, alikuwa na mtumbi wa kuvusha watu kwenda ng'ambo, kwenda kulima. Maana palikuwa ule mto Simiyu mnaosikia ulikuwa unapita hapa katikati, na kule kulikuwa na mashamba, huku kuna mashamba. Sasa ili uvuke kwenda ng'ambo, walikuwa wanavuka na mitumbi, naye alikuwa na mtumbi. Siku moja na mimi nilikuwa ninavuka kwenda pale kulikuwa na matunda na vitu mbalimbali vya mboga mboga. Nikaenda sasa, tukiwa pale mtumbwi wa mtumishi wa Mungu Ezekieli ulikuwa umeshakuwa unavuja, unaingiza maji. Sasa wale vijana ambao walikuwa na wanashughulika kuwavusha wale watu, akamwambia mtu wa Mungu, maana alikuwa ni mwinjilisti wa vitabu aliyefanikiwa. Sasa huko alikuwa ni mtume, akamwambia mtu wa Mungu, huu mtumbi unavuja maji, sasa unahitaji kutengenezwa. Hapa mtu wa Mungu sio pa maombi tu kwamba Mungu afanye nini, asaidie. Hapa ni mahala pa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Ukiwa umepola mali ya Mungu, using'ang'ane kuomba tu, Mungu nisaidie, unisamee, nimekula zaka na sadaka yako. Zako ulioipola ili uwe salama, unapaswa kuirejesha.
Utamke kama Zakayo, kama nimedhulumu mali ya Bwana, na unakumbuka ulinunulia nguo, na unakumbuka ulijengea nyumba, na unakumbuka ulimlipia mtoto karo, na unakumbuka ulinunua chakula mchele, unapaswa kuirejesha. Sio pa kuomba tu, hapo ni kuirejesha. Ndio mpango wa Mungu alionao kwako. Tupungiane mikono wale wanaonielewa, wanisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuirejesha. Zakayo akasema, kama nimemdhulumu mtu yeyote kwa hila, nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Kama Mungu hataki riba kama Zakayo alivyotamka, anataka urudishe kama kilivyo. Wewe ni mtumishi wa serikali, umepora mshahara mmoja, mishahara miwili ya mwezi mzima, ya mwaka mzima. Unajua mshahara wako, unajua ulichopasa kukitoa, lakini hukukitoa, urejeshe. Wewe mkulima ambaye umevuna mpunga, ambaye umevuna mahindi, ukaona kumtolea Bwana ambaye ni Bwana wa mbingu na dunia, haistahili, ukala vyote, urejeshe ili uwe salama, urejeshe. Urejeshe mali ya Bwana ulitumia isiyo halali yako. Wewe ni kiumbe kilichotengwa kwa jina la Bwana. Kinamhusu nani? Kinamhusu nani? Wangapi waliochukia kwamba haya maneno sasa angalau hata unyamaze, angalau hata unyamaze. Lakini sikiliza, sikiliza mahusiano mengine ambayo tunayaona. Baada ya hapo tunamuona tena mtu mwingine ambaye anakiri kwamba yeye ni kiumbe baada ya kugundua kwamba katika kitabu cha Luka sura ya 7 fungu la 47 tunaangalia mfano mtu mwingine ambaye naye alipoona akatambua thamani ya Mwokozi Yesu akafanya jambo la kihistoria.
7:47 Luka.
47, sikiliza.
Kwa ajili hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi,
Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, Kwa amependa.
kwa kuwa amependa sana.
Hebu rudi kwenye mafungu ya mwanzoni, kisa kieleweke vizuri. Nataka niwaeleze tu kisa cha Mariamu huyu aliye mpaka Yesu mafuta ya nado, mafuta ya samani kwa dunia ya leo kama yangeuzwa, inakadiriwa kwamba mtumishi mmoja anayelipwa mshahara wa kawaida angelipwa mwaka mzima. Lakini Mariamu alipotambua Yesu alivyomtolea pepo 7, akasema yatosha. Akatangaza kwamba mafuta haya ninampaka. Na alafu ndipo akasema kwamba huyu kwa Yuda wakaanza kunungunika. Wapo kanisani wanasema hizi hela zote, hizi hela zote anaye, kwa nini zisingeuzwa tukaenda kupeleka injili utume? Kumbe lengo ni kuzipola zikiwa kanisani. Lakini akasema kwamba huyu amependa zaidi kwa sababu amesamehewa dhambi zake zilizo namna gani? Nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe tenda jambo ambalo Mungu atakukumbuka katika maisha yako. Tenda jambo ambalo Mungu atakukumbuka katika maisha yako. Masharti ya msamaha ni kurejesha vile ulivyovipola mbele za Mungu. Na rejesha heshima, rejesha kicho, rejesha uaminifu. Mungu sio kipofu. Hakuna popote ulipotenda hakukuona. Ila Mungu ni mwenye rehema, na anapotoa maonyo katika makusanyiko haya, akiwa katikati yetu, anazungumza na wewe ili ufanye matengenezo. Nasema mwisho anaeleza kwamba, mwisho anaeleza, na utakaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu kama ilivyokuwa kipindi cha kumkasirisha Bwana, ukaendelea tena kumkasirisha Bwana. Unadhani nini kutokea kushindwa kurudisha zaka na sadaka? Wote wanaumia. Makanisa yanaumia kwa sababu ya kukosa uaminifu. Mtaa unashindwa pia kuendesha shughuli zake za kimtaa na kuweza kumtegemeza mchungaji kwa sababu ya hiyo zaka iliyopaswa kuletwa kanisani imekuliwa au imeliwa na mtu katika familia yake. Wao hivyo Hukosa huduma za kiroho kwa sababu mchungaji ana shida, anashindwa kutenda kazi yake vizuri, maana hali hashibi. Watoto wenu wamekosa mwongozo mzuri wa nyumbani na kanisani na shuleni. Mfano wetu mbaya hawafanya kukosa kichwa katika nyumba za Mungu. Kwa sababu tumepola zaka ya Mungu, kanisa limekuwa na hasara. Unakuta kwamba mipango ya kanisa haiendi, mkianzisha ujenzi hazina pesa haimo, mkianzisha jambo kanisani, lakini laana inakuwa nyumba zetu, familia zimekuwa na matatizo, maendeleo hayaendi, mchungaji hapati stahiki yake kwa sababu ya iliyopaswa kuletwa kanisani imetumiwa ubinafsi. Leo Mungu anakuita usifanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirisha. Yoeli sura ya 2 fungu la 12. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wito anatuita usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Yoeli sura ya 2 fungu la 12, neno la Bwana linasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea.
Naam. Lakini hata sasa, anasema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, ni si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo wito Mungu anatuita. Ikiwa katika maisha yako unakumbuka na kugundua ni kweli kwamba huwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mapungufu kama haya ya kuleta sadaka kilema, ya kuleta sadaka au zaka isiyo kamilifu, au pengine umeacha mpaka na mke wako wa ujanani, umesababisha matatizo katika nyumba yako. Mungu anasema nirudieni hii leo kwa mioyo yenu yote. Nirudieni leo kwa mioyo yenu yote. Mungu ni mwingi wa rehema. Nani ajuaye? Mungu amekulinda kufika kwenye makambi haya ya Ibondo hapa leo. Je, ungekufa mwezi uliopita? Je, ungekufa mwanzoni mwa mwaka huu usingefika makambi haya, ungesalimikaje? Ungepata nini katika maisha yako? Pamoja na miaka yote uliyokaa kanisani ukimtumikia Mungu. Mungu anasema nirudieni leo, asema Bwana. Ikiwa katika miongoni mwetu wapo wanaojipima, Mungu anakujua, Mungu ananifahamu, Mungu anaelewa. Kama kuna mtu mmoja anayekiri kwamba kwa kweli mimi katika maisha yangu ninahitaji nifanye matengenezo, nimemtolea Bwana sadaka kilema, nimemtolea Bwana sadaka isiyo kamilifu, lakini sijapata chochote, na leo nimesikia sauti yake, sihitaji kuonyesha ugumu wote, nahitaji kufanya matengenezo. Nahitaji kufanya matengenezo. Tunapofungua wimbo na wale wote wanahitaji kufanya matengenezo, wimbo namba 95. Tunapoimba wimbo huo tukirejea, na kama wewe unajua umepola, tunaweka maagano na Mungu, unaandikisha kile ambacho umekipola, lakini kuanzia leo, kwa mstari wa leo, usipole mali ya Mungu tena. Halafu waanza kuirejesha kidogo kidogo. Kama uwezo upo, kama wa Zakayo, nenda ukapige hesabu, leta madai yote ya Mungu ulionayo katika maisha yako. Kama uwezo haupo wa kutosheleza, anza kurejesha kidogo kidogo. Wangapi wanasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nimeelewa, nahitaji kuokolewa. Siku Yesu atakaposema kwamba itakapodhihirika wale waliomcha Mungu ni wakina nani, tukiwa hapa tumeungana, mnaweza kadhani wote tuna nia moja, lakini kweli Mungu alimetuokoa. Ukifanya matengenezo, watu wote tutaokolewa. Yesu anasema katika Luka hiyo 19 fungu la 10 anasema, maana huyu naye ni mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Wewe ni mwana wa Ibrahimu, unakusudiwa kuokolewa. Kubali kufanya matengenezo. Ikiwa ni shauku yako na nini yako, simama tuimbe wimbo namba 95 tunapokwenda kumwomba Mungu. Na wale wanaohitaji kufanya matengenezo, fanya matengenezo. Timu karibuni, kimbieni, muda hautoshi wakuja polepole. Timu karibuni, tulete tusogee mbele tunapokwenda kuweka mambo yetu kiupya.
ya kufanya matengenezo kwa yale ambayo Mungu tumemkosea. Yale ambayo Mungu tumemkosea. Wewe unajua, zamiria kwenda mbinguni. Ili uende mbinguni, zamiria kutoa, kufanya uaminifu wa zaka na sadaka. Hayo ndio masharti ya msamaha wa Mungu. Usiporejesha vitakatifu vya Mungu, msamaha hauwezi kupata ulio kamili. Utapotea japo uko kanisani, utapotea kanisani.
Sikieni neno la Mungu wetu. Tuimbe sote. Sikieni neno la Mungu wetu, zileteni zaka kwa hazina, leteni na mioyo yenu yote, mibaraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo, nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu kwako, uzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo, nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo, nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Umshukuru Bwana na moyo wote unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo, nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Tuimbe sote nyimbo za furaha tunapoleta zaka ghalani.
Wale wanaohitaji kutengeneza, sogeni mbele. Unaojua unawiwa, sogea mbele.
Tuimbeni sana furaha kubwa, kwani tutabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo, nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa.
Ikiwa wewe unajua unahitaji kurejesha vitakatifu vile ambavyo Bwana unajua ulivipola na unajua ulifanya makosa, usogee mbele na ufanye mpango kuandikisha kile ambacho unakikumbuka. Kile ambacho hautakikumbuka, Mungu wetu ni mwenye rehema, atakusamehe.
Lakini kile unachokikumbuka kirejeshe, na ili uwe salama, andikisha kwa kanisa lako, uweke nakala kwa mhazini wa kanisa ili uanze kukirejesha taratibu. Kama uwezo upo, rejesha moja kwa moja kama Zakayo alivyosema. Ndivyo namna masharti ya msamaha na baraka katika maisha yako. Ikiwa hautafanya hivyo, sio mimi, Mungu atusaidie. Sijajua kama watu wananielewa, lakini kama huwiwi, kama hudaiwi chochote, sio jukumu lako na sio wito wako. Tupige magoti tuombe. Tunaomba. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na pendo, unayesamehe makosa ya watu wako. Tumeona namna taifa la Israeli jinsi lilivyopotoka na kuacha uadilifu, na laana ilikula kuanzia nyumbani hata katika watoto wao. Lakini ulipowaita mwito wa masharti ya msamaha, walifanya kwanza, hukuwaita kwamba waache wake zao wapagani kwa hatua ya kwanza, lakini hatua ya kwanza uliwajengea msingi wa kufanya mahusiano ya uaminifu wa zaka na sadaka mbele zako, ili wafanye mahusiano, na baada ya mahusiano hayo waweze kutengeneza hata kuweza kuwafukuza wale wanawake waliowaleta wa miungu migeni. Nguvu ya kiroho ilipatikana na matengenezo yalifanikiwa. Ninaomba katika kusanyiko hili la mtaa wa Ibondo, wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike ambao wamekuja mbele zako, wanakusihi, wanakulilia wewe Mungu unajua changamoto zao. Wewe Mungu unafahamu mapungufu yao. Naomba ukubali kuwasamehe. Naomba ukubali kuwapatia mianzo mipya. Lakini wanapoanza mpango wa kurejesha vitakatifu ili kukamilisha masharti ya msamaha, wapatie Roho Mtakatifu waongoze kuweza kutengeneza mambo haya. Kwa uwezo wetu Mungu hatuwezi bila msaada wa Roho wako Mtakatifu. Kambi hili Bwana ukatukumbuke. Wengine tumekuwa na malaumu kwa kuona kwamba hatufanikiwi, lakini umetuandalia baraka za amani katika maisha yetu na ulinzi wako, na mwisho umesema utakapokuja itajulikana ni nani ambao walimcha Mungu utakapotukaribisha katika makao yako ya milele. Lakini waovu wote watateketezwa, umesema wala halitabakia shina wala tawi. Tusaidie kuwepo kwetu duniani kusije kukawa ni kuwepo kwa bure, bali kuwe ni kwa maana kwamba ulikusudia, ulituumba kwa mpango wa wokovu wa uzima wa milele, lakini pia ulitununua kwa damu yako. Upendo wako huo ukathibitike na ukalete ushindi kwa kila mmoja wetu. Jioni ya leo tunapoendelea na ibada zingine, endelea kutubariki. Roho Mtakatifu asinyamaze katika mioyo yetu mpaka tukapotimiza haki yako ya kufanya upatanifu pamoja na wewe juu ya uaminifu wa zaka na sadaka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikadumu kuwa nasi mpaka Yesu utakapokuja, kwa jina la Yesu, amina. Bwana atubariki katika neno.